Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika mwongo huu, tutaangazia mchakato mzima wa kubadilisha betri ya Dyson V8. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufahamu kuwa betri za Dyson V8 zinaweza kupoteza ufanisi baada ya muda na kuwa na haja ya kubadilishwa. Hapa kuna hatua unazopaswa kufuata. Kukusanya zana. Unahitaji zana chache kama screwdriver ya nyota, betri mpya ya Dyson V8 na kitambaa cha kusafisha ili kuondoa vumbi na uchafu. Kuzima kifaa. Hakikisha kwamba Dyson V8 imezimwa kabisa kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri. Hii ni muhimu kwa usalama wako. Kutoa betri ya zamani, tumia screwdriver ya nyota kufungua screws mbili zilizopo kwenye sehemu ya nyuma ya Dyson V8. Baada ya kuziondoa, weka screws mahali salama. Kisha, kwa kutumia mikono yako, vuta betri ya zamani kwa uangalifu ili kuiondoa. Kuandaa betri mpya. Kabla ya kufunga betri mpya, hakikisha kuwa ni sahihi kwa Dyson V8 yako. Angalia nambari za sehemu na uhakikishe kuwa inafaa. Kufunga betri mpya. Weka betri mpya kwenye eneo lake kwa kuzingatia nafasi sahihi. Hakikisha betri imekaa vizuri na sio kulegea. Kurejesha screws. Tumia screwdriver ya nyota kurejesha screws mbili ulizoziondoa awali. Hakikisha screws zimefungwa vizuri ili kuzuia betri kutoka kwenye nafasi yake. Kujaribu kifaa. Baada ya kufunga, zima na uzindua Dyson V8 ili uhakikishe kuwa betri mpya inafanya kazi vizuri. Angalia kama inachaji na inatoa nguvu kama ilivyotarajiwa. Mambo ya kuangalia. Ikiwa unakabiliwa na matatizo yoyote, hakikisha umefuata hatua zote kwa usahihi. Unaweza pia kuangalia tovuti rasmi ya Dyson kwa msaada zaidi. Huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa huwezi kubadilisha betri mwenyewe, kuna huduma nyingi za kuchukua vifaa vyako nyumbani ili kubadilisha betri. Hakikisha unachagua huduma inayotambulika na yenye sifa nzuri. Bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuamua kubadilisha betri, ni vyema kuangalia bei za betri mpya na huduma za ukarabati. Hii itakusaidia kufanya maamuzi bora ya kifedha. Kwa kufuata hatua hizi, utaweza kubadilisha betri ya Dyson V8 yako kwa urahisi na kurudi kwenye kazi yako ya usafi bila matatizo. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.